Natarajia kuhubiriwa, badilisha ikuwe kufundishwa. Bwana asifiwe. Na pia nishukuru Mungu kwa sababu ya Pastor Simon hayuko pamoja nasi, lakini pia ametuma salamu zake. Bwana asifiwe. Na wewe pia asante kukuja kusikiza huyu jamaa. Si rahisi. Si rahisi kabisa unisikize, lakini asante. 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 Aki asante. Bwana asifiwe. Sitaki kuwachosha sana kwa sababu sipendi, kuna baridi, lakini natarajia kwamba hatutasikia baridi. Nitaenda kwa neno kwa muda ambao umetusalia mchache, na ningependa tuende katika kitabu cha Isaiah chapter number 2. Isaiah chapter number 2. There's something I want to teach this morning, and I really want you to give me your ears this morning because it's something that has really disturbed me for some time. That's why I'm telling you I'm not happy ya kwamba watu hawawezi kuja church. Isaiah chapter number 2, we are reading from verse number 1. I wanted to preach a different message, but along the week, I got this message and I said, no, let me share this one. And while I was contemplating and thinking if changing the message was the right thing, I had a dream. Bwana asifiwe. I had a dream, and I think God was communicating to me and telling me that is what I want you to teach. Because I really was, I was praying the other night. I was told to come and teach in the morning. And so I began to pray.
Na basi mchungaji akaanza kuomba.
Thank you, Mama. I began to pray because usually we pray before we can even think of what we want to come and teach.
Alianza kuomba kwa sababu huwa tunaomba kabla tufikirie kile ambacho tunakuja kufunza.
We are not led by flesh, but by the Spirit.
Hatuongozi na mwili bali na roho.
And sometimes you'll be thinking, what am I going to teach or preach?
Na saa zingine unafikiria ni nini ambacho naenda kufunza ama kuhubiri,
Until when you go to the place of prayer
hadi uende katika mahali pa maombi
to ask God what He wants you to talk to His people.
kuuliza Mungu ni nini ambacho anataka kuzungumzia watu wake.
And so that is how I usually do.
Hivyo ndivyo basi huwa nafanya.
Not only when I want to preach or I want to teach, but even when I want to lead prayer.
Si kwa wakati nataka tu kuhubiri ama kufundisha, lakini nikitaka kutoka.
Because the assignment of God is great.
Kwa maana kazi ya Mungu ni kuu sana.
You may just come here and speak your own things,
Unaweza kuja tu mahali hapa na unene maneno yako mwenyewe,
impress people and entertain them,
ufurahishe tu watu na uwachekeshe,
but they were never touched by the anointing.
lakini hawakuguzwa na upako.
And the word therefore could not be able to transform them.
Na basi hilo neno halikuweza kuwabadilisha.
And so when I was now praying,
Basi nilipokuwa naomba,
because I've been thinking about a particular message for a very long time.
kwa sababu nimekuwa nikifikiria juu ya ujumbe fulani kwa muda mrefu,
And that was the message I thought I was going to teach this morning.
na huo ndio ujumbe nilifikiri nitafundisha siku ya leo.
But then around a few days to today,
Lakini baada ya siku chache kufikia leo,
I had another message coming in.
basi akapata ujumbe mwingine.
And I was so much convinced that this is the message I should teach this morning.
Nikashawishika ya kwamba huu ni ujumbe ambao nafaa kufunza asubuhi ya leo.
But I also was doubting and saying, is it true?
Lakini alikuwa na shaka akiuliza kama ni ukweli.
Because the previous message, I thought it was the best message for today.
Kwa maana ujumbe uliopita alifikiria ni ujumbe mzuri kwa ajili ya siku ya leo.
So after praying, and remember I was praying because I was coming to teach in the morning, the first teacher.
Baada ya kuomba, nakumbuka niliomba kwa maana nilikuwa nakuja kufunza kwa ibada ya asubuhi.
So I was praying.
Basi nilikuwa naomba.
While I was praying,
Wakati nilikuwa naomba, basi nikapokea tena ujumbe mwingine.
I received another message. They were telling me to be the main speaker.
Kusema kwamba kuwa
The main speaker, Mhubiri.
yule mhubiri.
Hallelujah.
Amen.
And so as I continued to pray, I went to sleep, and in the sleep I had a dream.
Nilipoendelea basi kuomba, na katika usingizi akawa na ndoto,
And I saw myself with the son of the president.
na akajipata na kijana wa rais,
And we were discussing matters concerning the Kenya.
na walikuwa na mazungumzo juu ya taifa la Kenya.
What God wanted me to speak this morning.
Na kaamini huo ni ujumbe ambao Mungu alitaka kazungumza asubuhi ya leo mbele ya kanisa.
That will be for the church. Hallelujah.
Amen.
Si nimesema kwa nini nataka kuhubiri leo? Vile nataka kuhubiri. So don't question me.
Basi nisiulizwe maswali.
Bwana asifiwe.
Amen.
Isaiah chapter number 2.
Isaya 2
Verse number 2. Tusome verse number 2.
mstari wa 2.
The Bible says, and it shall come to pass in the last days that the mountain of the Lord's house shall be established in the top of the mountains, and shall be exalted above the hills, and all nations shall flow unto it. Verse 3. And many people shall go and say, come ye, and let us go up to the mountain of the Lord, to the house of God of Jacob, and he will teach us of his ways. Underline the word, teach us of his ways, and he will walk in his path. For out of Zion shall go forth the law, and or the law shall go forth the law, and the word of the Lord from Jerusalem. Verse 4. And he shall judge among the nations, and shall rebuke many people, and they shall beat their swords into plowshares, and their spears into pruning hooks. Nations shall not lift up swords against nations, neither shall they learn war any more.
Biblia inasema, na itakuwa katika siku za mwisho, mlima na nyumba ya Bwana utawekwa imara juu ya milima, nao utainuliwa juu ya vilima, na mataifa yote watauendea makundi makundi, na mataifa mengi watakwenda na kusema, njooni twende juu mlimani kwa Bwana, nyumbani mwa Mungu ya Yakobo, naye atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Maana katika Sayuni itatoka sheria na neno la Bwana katika Yerusalemu. Naye atafanya hukumu katika mataifa mengi, atawakemea watu wa kabila nyingi, nao watafua panga zao ziwe majembe na mikuki yao iwe miundo. Taifa halitainua upanga juu ya taifa lingine, wala hawatajifunza vita tena kamwe.
Hallelujah.
Amen.
Father, we thank you for the reading of the word.
Baba, tunakushukuru kwa ajili ya kusoma neno.
We bless you this morning because we believe that you are going to speak to us through this word.
Tunakubariki asubuhi ya leo, kwa maana tunaamini unaenda kutunena kupitia kwa neno hili.
That I pray now, King of Glory,
Ninaomba sasa Mungu wa utukufu
that may you release the anointing that will help us this morning
ukaachilie upako ambao utatusaidia asubuhi ya leo
and the strength that we need even as we speak this word.
na nguvu tunazohitaji tunaponena neno hili.
Father, we also need courage as we internalize and as we talk this word.
Baba, tunahitaji hata ujasiri tunaponena juu ya neno hili.
Father, let the spirit of revelation rest upon us
Wacha Roho wa ufunuo akawe juu yetu
and your understanding, Father, so that we may understand what the Spirit is speaking to us this morning.
na kuelewa kwako Baba, ili tuelewe kile ambacho Roho anatunenea.
In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit, we believe and pray.
Katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tumeamini na kuomba.
Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
I'm talking on a message I have entitled, The Church Should Take Charge.
Ninazungumza juu ya kipengee ambacho kinasema kwamba kanisa linafaa lichukue jukumu.
The church should take charge.
Kanisa likachukue jukumu.
And I want to thank Pastor Festus,
Nataka kushukuru Mchungaji Festus vile alivyokuwa anafunza juma lililopita.
even as he was teaching last week. He My message is actually aligning with him, with his message.
Ujumbe ambao nafunza unaendanisha na ule ambao alifunza.
And I believe that the Spirit of God is helping us as a church to be established.
Na ya kwamba Roho wa Mungu anaendelea kutusaidia.
And so I want us to understand one thing this morning,
Na basi nataka tukaelewe jambo moja asubuhi ya leo.
that if you are going to read the book of Ephesians chapter 3,
Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso 3,
Ephesians chapter 3 from verse number 10,
Waefeso 3 kuanzia 10,
you will understand something that I'm going to speak this morning.
utaelewa kitu ambacho naenda kuzungumzia asubuhi ya leo.
Because the Bible says
Kwa maana Biblia inasema,
that to the intent that now unto the principalities and the powers in heavenly places might be known unto the church the manifold wisdom of God.
Waefeso 3:10.
Hallelujah.
Amen.
So it is through the church
Ni kupitia kwa kanisa
that the nations of the world should be taught, will be taught.
ya kwamba mataifa ya ulimwengu yanafaa yafunzwe.
And we as the church
Na sisi basi kama kanisa
should take responsibility and move in the way God expects us to move.
tuchukue majukumu na tuenende vile ambavyo Mungu anataka tuenende.
Because as a church, we have slept on our work.
Kwa maana kama kanisa tumelalia kazi yetu.
And we have moved away from the right thing that God wanted to do in the nation.
Tumetoka katika kazi ile ambayo Mungu alitaka tufanye kwa ajili ya taifa.
The church is expected to be the one that is in charge.
Kanisa imetarajiwa kuwa imechukua mamlaka.
Members are expected to be the one that are going to walk with the God, so that we are going to teach this world
Washiriki wanafaa kuwa ambao wanatembea na Mungu ili tukafunze ulimwengu
what God intends them to do.
kile Mungu anakusudia tukafanye.
But we have slept on that, and the enemy has taken over.
Lakini basi tumelalia hayo na shetani amechukulia hapo.
We do not understand that we have the power
Hatuelewi ya kwamba tuko na nguvu,
because we believe that God gave us power.
kwa maana tunaamini Mungu alitupa nguvu.
And so instead of exercising the power, as Pastor Festus was teaching here last Sunday,
Badala ya kufanyia kazi ile nguvu ambayo Mungu alitupa vile ambavyo tulifunzwa, basi hatutumii hiyo kazi.
we don't make use of that power. And then the world is now changing.
Na basi dunia inaendelea kubadilika.
We have neglected the principal things that we are supposed to do
Tumepuzilia mbali mambo ambayo tunafaa tufanye,
and left the devil to take the same things, and is running out with those things to destroy the world.
na tumeachilia shetani amechukua mambo haya na anatumia kuharibu ulimwengu
Just because of a simple thing that the church has left on its work.
kwa ajili ya mambo mepesi ambayo kanisa limelalia kazi yake.
It has refused to take charge.
Limekataa kuchukua mamlaka,
It has refused to take dominion.
limekataa kuchukua ile uwezo.
When God created us in Genesis chapter number 1,
Mungu alipotuumba katika Mwanzo 1,
you will realize this gave us power to take dominion.
utatambua kwamba alitupa uwezo na mamlaka.
The first world ever to be created
Dunia ya kwanza ambayo iliumbwa,
that God wanted us to live in.
ya kwamba Mungu alitaka tuishi ndani.
He wanted us to live as people who are free.
Alitaka tuishi watu ambao wako huru.
He wanted us to live as people who have taken dominion.
Alitaka tuishi kama watu ambao wamechukua mamlaka, watu ambao wanaweza shughulikia mambo ambayo yanatendeka.
People who can address the things that are happening. But then something happened,
Lakini basi mambo yakatokea
and that authority was taken away from us.
na mamlaka na uwezo huu ukachukuliwa.
But thanks be to the Lord Jesus Christ.
Lakini tunashukuru kwa Bwana wetu Yesu Kristo.
The Bible calls him the second Adam.
Biblia inamuita Adamu wa pili.
He came back to restore that power that he gave us,
Alikuja kurejesha mamlaka ambayo tulipewa,
so that we can now begin to move and act as God.
ili tukapate kuenenda na kutenda kama Mungu.
In Genesis chapter 1, let me show you something.
Katika Mwanzo 1, acha niwaonyeshe kitu.
When God is creating, verse number 26, the Bible says these words, that God said unto them,
Mungu anapoumba, mstari wa 26, Biblia inasema hivi ya kwamba Mungu akawaambia,
let us make man in our own image,
wacha tukamfanye mtu kwa mfano wetu,
after our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea,
kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani
and over the fowls of the air, and over the cattle, and over all the earth,
na wanyama wa nchi na pia kila chenye kutambaa
and over every creeping thing that creepeth upon the earth. Go to verse number 27.
na kila kitambaacho juu ya nchi.
Go to verse number 27.
Twende katika mstari wa 27.
Look at what the Bible says in verse number 27.
Je, Biblia inasema nini katika 27?
It says, God created man in his image.
Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
In the image of God, he created them.
Kwa mfano wa Mungu aliwaumba.
Listen, verse 26. Go back to verse 26.
Turudi katika mstari wa 26.
This is the man that God is expecting.
Huyu ndio mtu ambaye Mungu anatarajia.
He says, we want to create a man that is in our own likeness
Tunataka tumfanye mtu ambaye ni mfano wetu,
and to have dominion over the fish of the sea
akatawala wa samaki wa baharini na kila chochote kitambaacho kwa nchi.
and over every other thing that creepeth upon the earth. And the Bible in verse number 27 says,
Na Biblia katika 27 inasema,
and God created man in his own image.
na Mungu akaumba mtu kwa mfano wake.
Because there was no other image of God that could be able to do what God had said in verse number 26.
Na kwa maana hakukuwa na mfano mwingine wa Mungu ambao ungefanya kile ambacho alitaka katika mstari wa 26.
And so in verse 28,
Na sasa katika mstari wa 28,
because now he has created them in their own image, the Bible says God blessed them.
kwa maana amewaumba kwa mfano Mungu basi akawabariki.
And God said unto them, number one, be fruitful.
Na Mungu akawaambia, jambo la kwanza, zaeni.
Number two, multiply.
Jambo la pili, mkaongezeke.
Number three, replenish the earth and subdue it.
Jambo la tatu, mkaijaze nchi na kuitisha.
That is the kind of a man that God created.
Hivyo ndivyo Mungu aliumba mtu hivyo.
That is the man in verse number 27.
Huyu ni mtu ambaye katika mstari wa 27,
Because now he is in the image, direct image of God.
kwa sababu ako katika mfano haswa wa Mungu,
He has that authority and that power to do what he has to do.
ako na uwezo na mamlaka wa kufanya kile ambacho Mungu anafanya, na akaweka uwezo katika kanisa.
And then God gave this power to the church. Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
So in Ephesians now, the Bible will now tell us that
Katika Efeso Biblia sasa inatuambia
through to the intent unto principalities and powers in heavenly places might be known by who?
kwa makusudi hata katika mamlaka na uwezo katika mahali pa juu ikajulikana kwa kanisa,
By the church. The manifold wisdom of God.
kwa hekima ya Mungu.
So it is the responsibility of the church to declare the manifold wisdom of God unto the nations of the world.
Basi ni majukumu ya kanisa kutangaza ile hekima ya Mungu katika ulimwengu.
But the church is not doing that.
Lakini basi kanisa hatufanyi hivyo.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
You know, as I was preparing this message, God was speaking to me through so many things.
Nilipokuwa naandaa ujumbe huu, Mungu alikuwa ananenea mambo mengi.
I understood that the church has changed.
Nilielewa kwamba kanisa limebadilika.
It has refused to associate with the things of the world.
Limekataa kushirikiana na vitu za dunia.
When I'm speaking about the things of the world, I'm talking about governance.
Naongea juu ya uongozi,
I'm talking about authority.
naongea juu ya mamlaka, naongea juu ya siasa,
I'm talking about politics. I'm talking about the government that God expects to be in this world.
naongea juu ya ile uongozi ambao Mungu alitaka uwe katika ulimwengu huu.
And we are seeing one thing.
Na tunaona jambo moja,
It is not the will of God that the government should be above the church.
si mapenzi ya Mungu ya kwamba serikali ikawe juu ya kanisa.
And that's why he is speaking it in Isaiah chapter number 2.
Ndiposa anasema katika Isaia 2
And he's saying, because this has been scrapped away,
ya kwamba na hili limetupiliwa mbali, basi siku yaja,
a day is coming a day is coming
basi siku yaja
that the church, the mountain of the church shall be above all other mountains.
ya kwamba mlima wa kanisa utakuwa juu zaidi ya milima mingine.
When we are talking about the mountains, when you read Revelation chapter 17, you will understand that there are about 7 mountains we are talking about right now.
Tunapoongea juu ya milima, tunaposoma Ufunuo 17 utaelewa. Tunaongea juu ya milima 7.
There is the mountain of the church.
Kuna mlima wa kanisa, kuna mlima wa uongozi, kuna mlima wa familia, kuna mlima wa afya, kuna mlima wa elimu.
There is the mountain of governance. There is the mountain of family. There is mountain of health. There is mountain of education. Name them. The Bible says that the church shall be above all these mountains.
Zote Biblia inasema kwamba kanisa litakuwa juu ya milima hii siku za mwisho.
In the last days, we are dwelling in the last days, but we are not able to see a church that is above this.
Tunaishi nyakati za mwisho, lakini hatuwezi kuona kanisa ambalo liko juu.
We are still seeing the church that is being controlled by the government.
Tunaona kanisa ambalo linaelekezwa na serikali.
We are still seeing the church that is still under frustration because there are laws.
Tunaona kanisa ambalo chini ya mateso, kwa maana amepotea.
There are laws that government has raised.
Kuna sheria ambayo serikali imeinua,
And these laws have affected how even the church is going to operate.
na sheria hii imeathiri vile ambavyo kanisa inaendeshwa.
And therefore the church looks like it has no power
Na basi kanisa inaonekana kwamba haina uwezo
to dispense what God expected it to dispense.
kuachilia kile ambacho Mungu alitaka iachiliwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And you know the reason.
Na unajua sababu.
And I'm going to tell you the reason why.
Na basi nitakwambia sababu.
Because one of the reasons I realized
Sababu ya kwanza ambayo nitambua,
is that we are raising a church
tunakuza kanisa
and people are coming to church, and that's a good thing.
na watu wanakuja kanisa ambalo ni jambo mzuri, lakini wanapokuja kanisani
But when they are coming to church, these people are just being filled with spiritual things,
hawa watu wanajaza tu na mambo ya kiroho, wanaacha mambo ya kifalme.
neglecting the kingdom things. Even in the gospel of Jesus Christ,
Hata katika injili ya Yesu Kristo kuna aina tofauti ya injili, lakini najua aina mbili ya injili, ya kwamba Yesu Kristo alikuja na akatuakilisha kwetu, ya kwamba injili ya kwanza, injili ya wokovu.
there are different kinds of gospel. But I know of two kinds of gospel that Jesus Christ himself came and introduced to us. There is the first gospel, the gospel of salvation. The gospel of salvation is responsible for miracles.
Injili ya wokovu inaleta hata miujiza.
This gospel is responsible for healing.
Injili hii inaleta uponyaji.
This gospel is responsible for doing supernatural things.
Injili hii iko na uwezo wa kufanya mambo ambayo si ya kawaida.
But the same Jesus Christ, he spoke to us another gospel, which is called the gospel of the kingdom of God.
Lakini huyo Yesu Kristo akanena kwetu injili tofauti. Ilikuwa injili ya ufalme wa Mungu.
And this tells you this,
Na hii inatuambia hivi, na hata kwa Mungu kuna ufalme, na katika ufalme kuna hakimu, na katika ufalme
that even for God, there is a kingdom. And in the kingdom, there is a church. And in the kingdom, there is a laws.
kuna sheria, na katika ufalme,
And in the kingdom, there are so... Give me, this one is coming. Isaiah 33, verse number 22.
Isaya 33:22.
When we neglect governance in church,
Tunapodharau uongozi katika kanisa,
we bring ourselves trouble. Isaiah 33, verse number 22.
tunajiletea wenyewe shida.
Look at what it says.
Tazama vile anasema,
For the Lord is our judge.
kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu.
Is it projected over there? For the Lord is our judge.
Kwa maana Bwana ndiye mwamuzi wetu.
Number one.
Jambo la kwanza,
Number two, the Lord is our lawgiver.
Bwana ndiye mfanya sheria wetu.
The Lord, number three, is our king.
Jambo la tatu, Bwana ndiye mfalme wetu.
Now, a government is formed of three things.
Uongozi
There is the executive, there is the executive,
uko na vipengee vitatu. Kuna hiyo executive,
there is the parliamentary,
kuna ile ya wabunge
and then there is what? Judiciary. Correct?
na kuna ile ya waamuzi.
This is what exactly in the judiciary
Katika ile ya uamuzi tunapata wale waamuzi.
we get the judges. In Isaiah 33 verse number 22, the Bible begins to tell us that our God is a judge.
Katika Isaya 33:22 Biblia inaanza basi kwa kutuambia Mungu wetu ni mwamuzi.
He is our judge.
Yeye ni mwamuzi wetu.
The Bible, it is the Bible.
Ni Biblia.
It is saying our God is the judge.
Bwana wetu ni mwamuzi.
Now, in the government, there is also a parliamentary.
Katika uamuzi kuna wabunge.
In the parliament, we find people called the MPs, the MCAs.
Tunawapata wale wabunge.
Bwana asifiwe.
Amen.
And their work is to formulate what we call laws.
Na hao ni wa kutengeneza sheria.
And these are the laws that are going to govern a nation.
Na hizi sheria zitalinda nchi.
And in Isaiah 33 verse number 22, the Bible also reminds us that the Lord is our lawgiver.
Na katika Isaya 33:22 Biblia inatukumbusha kwamba Mungu wetu ni mfanya sheria.
So he is also sitting in the parliament. So he's also sitting in the parliament.
Na vile vile amekaa katika bunge.
He is also legislating laws.
Pia anatoa sheria.
The laws that are going to govern us as a nation.
Sheria ambazo zitatulinda kama nchi.
The laws that are going to govern us as a church.
Sheria ambazo zitatulinda kama kanisa.
He is sitting there.
Ameketi pale.
The Bible also says he is the king.
Biblia tena inasema yeye ni mfalme.
Bwana asifiwe.
Amen.
He is the king.
Yeye ni mfalme.
Like sasa tuko na President Ruto. And then tuko na parliament, wabunge, and then tuko na judge, the judge of the High Court. This thing has been explained in Isaiah 33 verse number 22.
Hii yote imeelezwa katika Isaya 33.
So I came to open your eyes this morning.
Basi nimekuja kufungua macho yako asubuhi ya leo.
Because there are people Who say they don't want to associate with the things of the politics.
Kwa maana kuna watu hawataki kushirikiana na mambo ya siasa.
And these people are in church.
Na hao watu pia wako kanisani.
Sometimes we don't want to politic in church.
Saa zingine hatutaki kupiga siasa kanisani.
But there's a way we can politic in church and affect how nation is going to run.
Lakini kuna vile pia tunaweza piga siasa kanisani na tuone vile ambavyo taifa letu litaongozwa.
There is a way how we are going to politic in church and ensure it is the church that is raising the president.
Kuna vile ambavyo tutapiga siasa kanisani na tuhakikisha kwamba kanisa linainua rais.
There is a way we are going to politic in church and ensure that the laws are being taken care of and the church shall not be affected.
Kuna vile tutapiga siasa kanisani, tuhakikisha kwamba sheria zinashughulikiwa na kanisa litaathiriwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
But now the church is here neglecting those things.
Lakini sasa kanisa liko pale linadharau mambo haya, linadharau mambo haya, halitaki kushirikiana na mambo haya.
It is neglecting those things. It doesn't want to associate with that. And then we end up raising our president, or we raise up MCAs and members of parliament who does not know anything about God.
Na tunaendelea tunaleta viongozi ambao hawajui kitu chochote kuhusu Mungu.
The Bible says there was a king who rose who knew no Pharaoh.
Biblia inasema kwamba kuna mfalme ambaye aliinuka,
He knew no Pharaoh. He didn't know about Joseph and anything.
hakuwa anajua sheria yote.
That is the first king who began to frustrate the nation of Israel.
Alikuwa mfalme ambaye alianza kutesa taifa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And if I take you, I didn't want to go into many scriptures, but if I take you to the book of 1 Kings chapter number 19,
Sikutaka kwenda kwa Wafalme wa Kwanza 19.
God is speaking to Elijah.
Mungu anamnenea Eliya.
And God is telling Elijah, because Elijah has just fought a very successful war to declare the real God, who God was.
Na Mungu anaambia Eliya, kwa maana Eliya amepigana vita akashinda, kutangaza Mungu ni nani.
In this case, the man has killed over 400 prophets
Ameua manabii 400 ambao walikuwa wanaabudu miungu.
who worshipped idols. And this man, the Bible says, after he had done that, he went rejoicing.
Na huyu mtu basi, Biblia inasema hivi, baada ya kufanya hivyo alienda akisherekea, lakini kwa muda mchache kabla ujumbe uingie ya kwamba Yezebeli anasema nitaona kama kesho wakati kama huu
But for a short moment, before an information came in, that Jezebel is saying, I will see if tomorrow, at time like this, you shall be not like the ones you have destroyed.
itakuwa vile ambavyo kama wale uliharibu.
Listen to me.
Sikiza,
The prophet
ule nabii
who had killed 400 prophets, not prophetess,
ambaye alikuwa ameua manabii 400,
is now threatened by one lady by the name Jezebel.
basi anatishwa na mwanamke mmoja ambaye anaitwa Yezebeli.
And the man took a flight.
Na huyu mtu akakimbia akaenda, kwa maana aliogopea maisha yake.
He ran away because he feared for his life. Instead of him celebrating that he has done a very great thing, he is now regretting.
Badala ya yeye kusherekea ya kwamba amefanya jambo kuu, basi anahuzunika.
This is some of the frustration that the pastors go through.
Haya ndio mambo ambayo wachungaji wanapitia.
Bwana asifiwe. And listen to me.
Na nisikize, huyu mtu anatoweka wakati ako mbali,
The guy runs away. While he's away, he's even pleading with God to take away his life.
hata anaomba Mungu achukue maisha yake.
When he's pleading with God to take away his life, an angel appears to him and he feeds him.
Anapoomba Mungu akachukue maisha yake, basi malaika anamjia,
He feeds him.
anamlisha.
After feeding him, he tells him what he was supposed to do.
Baada ya kulisha malaika anamwambia kile ambacho anafaa afanye.
The angel of the Lord tells him,
Basi malaika wa Mungu anamwambia hivi, enda ukampake mafuta Elisha,
go and anoint Elisha. Go and anoint another person who was called Hazael.
enda ukampake pia huyo mwingine.
And then go and anoint another person called who? Jehu.
Na akapaka huyo mwingine.
Three people that Elijah was supposed to anoint.
Watu watatu ambaye Elisha alifaa kupaka mafuta, lakini huyu mtu
But this man decided to go and anoint only Elisha.
aliamua tu kwenda kumweka mafuta Elisha.
Why?
Kwa nini?
He doesn't want to associate. Because Elisha was going to stand in his place as a priest.
Hakutaka kujihusisha, kwa maana Elisha angesimama mahali pake kama kuhani,
He was going to stand in as a church leader.
angesimama kama kiongozi wa kanisa,
He was going to stand in as a man that was going to stand and be praying for this man as they legislate in the government.
angesimama kama mtu ambaye angeombea huyu mtu.
But look at Elijah.
Lakini tazama Eliya
He did not anoint Jehu.
hakumpaka mafuta Yehu, kwa maana huyu mtu, Biblia inasema
Because this man, the Bible says, he was supposed to be anointed by the prophet so that he could go and take over the king, the leadership of the nation of Israel.
alifaa kupakwa mafuta na nabii ili akapate uongozi wa taifa.
But the man refused to do it.
Lakini huyu mtu basi akakataa.
Why?
Kwa nini?
Because we don't want to associate with politics.
Kwa maana hatutaki kuongea juu ya siasa.
And you know, it is through this man Jehu that God was going to deal with Jezebel.
Na ni kupitia kwa huyu mtu Yehu Mungu angeshughulikia ule Yezebeli.
Jezebel had grown and he needed a man that was anointed, a man that knew what governance is, a man that understood what laws were, so that he was able to dethrone this Jezebel.
Yezebeli alikuwa ameenda, alitaka mtu ambaye amepakwa, mtu ambaye alijua uongozi ni nini, mtu ambaye alielewa sheria ni nini, ili akaweze kumweka chini Yezebeli.
So he refused to anoint Jezebel, Jehu.
Basi alikataa kumpaka mafuta Yehu,
Because we say we don't want to associate ourselves as pastors with
kwa maana hatutaki kushirikisha na mambo ya siasa.
the politics. Then there are men. The only thing we can now begin to do is to pray for the president.
Kile ambacho tunaanza tu kufanya ni kuombea basi rais.
I mean, you cannot change somebody that you don't know how he became.
Hauwezi badilisha mtu ambaye haujui vile ambavyo alianza.
You that is here today, you that doesn't know me, if you knew something in me,
Wewe ambao uko hapa siku ya leo, wewe ambao hunijui, kama basi ungejua kitu ndani yangu, sio rahisi kwako wewe kunibadilisha mimi, kwa maana hunijui.
it is not easy for you to change me because you don't know me. But what if the church
Lakini basi kama kanisa
took its responsibility and raised leaders and raised politicians and now decided, let this one of us go and take over the president of this nation?
lingechukua jukumu na likuze viongozi na likuze hata wanasiasa, na liamua ya kwamba acha mmoja wetu akachukue mamlaka kuwa rais wa taifa.
This is what happened in the days of Samuel.
Hivi ndivyo ambavyo kilitendeka siku za Samueli.
When Saul was the king over Israel,
Sauli alipokuwa mfalme juu ya Israeli,
Samuel did not do anything about him.
Samueli hakufanya chochote.
Samuel was just instructed to go and anoint him.
Samueli alipatiwa maagizo ya kumpaka, hakujua huyu mtu alikuwa namna gani.
He didn't know how this man grew. And that is why Saul messed up with the government.
Ndipo Sauli hakufanya vizuri katika uongozi.
Even when Samuel was trying to correct him,
Hata Sauli alipokuwa anamrekebisha
he was not able to correct him because he did not raise him.
hakuweza kumkosoa kwa maana hakumkuza.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
He did not correct him because he did not raise him at all.
Hakuweza kumkosoa kwa maana hakumkuza kwa njia yoyote.
But look at David.
Lakini tazama Daudi,
Now God tells him to go and anoint David, the son of Jesse.
Mungu anamwambia aende akampake mtoto wa Yese,
And then he anoints David
na basi anampaka Daudi
and begins to care about David.
na anaanza kujali juu ya Daudi.
Look at the kind of a leader that Samuel raised.
Tazama ni kiongozi mgani ambao Sauli alikuza.
This is a man when he's sitting in parliament, while he's taking other women's, other husbands' wives, Samuel has a right to go and tell him you have done wrong.
Huyu ni mtu ambaye amekaa katika uongozi, anachukua wanawake wa wengine. Samueli ako na mamlaka kusema kwamba amefanya makosa, kwa maana anamjua ni mtu ambaye amemkuza.
Because he knows him. Because he's among them that have raised him. But because he did not raise Saul, he could not tell Saul anything.
Na kwa sababu hakumkuza Sauli,
That is why Saul could not get him.
angeambia Sauli chochote, ndiposa Sauli hakumpata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wapendwa, tuko kanisani. And I want to tell you this.
Nataka kuambia hivi, tunakuja kanisani
We come to church so that we may get spiritual powers
ili tukapate nguvu za kiroho, ili tukaweze kwenda kule nje na tukafanye kitu.
and be able to go out there and do something. But we have changed this altar as a church in Kenya.
Lakini tumebadilisha madhabahu haya kama kanisa hapa Kenya.
What is happening now to the church is this.
Kile ambacho kinatendeka ni hiki: tunataka watu ndio wakuje kanisani kwa sababu tunataka kuwa wachungaji.
We want people to come to church because we want them to become pastors. We are giving people a call that they do not know.
Tunawapatia mwito ambao hawajui.
People are called to be out there in the market, and that is another kind of a call.
Watu wameitwa kule nje sokoni, na huo ni mwito tofauti.
But we are raising them in church and assuring them the best call is to be a pastor.
Lakini tunawakuza kanisani, tunahakikishia kwamba mwito mzuri ni kuwa mchungaji, na haifai kuwa hivyo.
And that is not what is supposed to be. So the doctors that we are supposed to raise here cannot be raised.
Na basi wadaktari ambao tunafaa hawajakuzwa,
The doctors that we are supposed to mentor here, the teachers that we are supposed to mentor here, they are only ending up being praise and worship team leaders.
madaktari ambao tunafaa kukuza hapa, walimu ambao tunafaa kukuza hapa, wanakuwa tu viongozi wa sifa,
They are just becoming deacons in the church.
wanakuwa tu wasimamizi wa kanisa, lakini kule nje tunateseka.
And outside there, we are suffering. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The anointing was meant to begin in the church.
Upako ulifaa kuanzia kanisani.
In fact, the Bible says in the book of Ezekiel chapter number 47,
Biblia inasema katika Ezekieli 47
the Bible says that the judgment shall begin from the altar.
ya kwamba
And the judgment shall begin from the altar.
Hukumu itaanzia katika madhabahu.
And the Bible says, when I was reading that scripture, the Bible says that even the water that was on the altar
Na Biblia inasema, nilipokuwa nasoma andiko hilo, hata maji yaliyokuwa katika madhabahu,
haikupita kiatu, bado ningekanyaga na kiatu ndani. Bwana asifiwe.
Amen,
Nilikuwa na uwezo wa kukanyaga ndani ya kiatu. That is where the anointing came from.
hapo ndipo upako ulipatikana.
But the Bible says the man measured again another 1,000 meters away.
Lakini wakati unaenda mwendo mrefu,
The water raised ikafika kwa the knee.
basi maji yakainuka hadi kwa magoti.
You see, it is beginning from the church.
Basi inaanzia kanisani,
And then ukienda kule nje, the water now is increasing.
maji yanaendelea kuongezeka.
And it may be the reason why Jesus Christ, when he was in this world,
Inaweza kuwa sababu Yesu Kristo alipokuwa hapa ulimwenguni
he told us to go and disciple nations.
alituambia kwamba tuwe wanafunzi wa mataifa.
These people that are in church, they are already discipled.
Hao watu ambao wako kanisani tayari ni wanafunzi.
We are expected to go out there and disciple nations.
Tunatarajiwa kwenda huko nje kuwa wanafunzi wa mataifa.
Because the nations needs us.
Mataifa yanatuhitaji.
The nations needs us.
Mataifa yanatuhitaji.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka kuwafundisha kitu. Hii mambo ya kutamani kukuwa tu pastor, hata sisi inatulemea. Bwana asifiwe.
Amen.
Usitamani tu you can be a pastor and still be the president.
Unaweza kuwa mchungaji.
You can be the pastor and still be a doctor.
Unaweza kuwa mchungaji na bado ukuwe daktari.
Kuna kitu watu wanaita hata full-time ministry. What is that? Bwana asifiwe.
Amen.
Ministry, according to what I understand,
Huduma kulingana na vile ambavyo naelewa.
ni huduma. Look at the book of, is it Ephesians chapter 4? Ephesians chapter 4.
Waefeso 4.
Before we come to this Ezekiel, we shall come back. Ephesians 4,
Tutarudi. Waefeso 4.
verse number 11. Should we begin from verse number 10? He that descended is the same also that ascended up above all heavens, that he might fill all the things. Verse 11. And he gave some. Listen. Na hapa ndio huwa tunapotelea.
Sikiza.
He says, and he gave some
Naye alitoa wengine
as apostles, and some as prophets, and some as evangelists, and some as pastors, and some as teachers.
kuwa mitume, na wengine kuwa manabii, na wengine kuwa wainjilisti, na wengine kuwa wachungaji, na wengine kuwa walimu.
Listen, and some.
Na sikiza, na wengine.
Bible is saying all.
Biblia haijasema wote.
He says some apostles.
Anasema wengine, mitume.
He didn't give everybody as an apostle.
Hakusema kila mmoja kuwa mtume.
He didn't give everybody as a prophet.
Sio kila mmoja kuwa nabii.
He didn't give everyone as an evangelist.
Hakupea kila mmoja kuwa mwinjilisti.
He didn't give everybody to be a pastor.
Hakupea kila mmoja kuwa mchungaji.
He says some, some, some as pastors, as apostles, as evangelists, as prophets.
Anasema wengine, wengine, wengine kama wachungaji, kama mitume, kama wainjilisti, kama wanabii, wengine, sio kila mmoja.
Some. Not everybody. Bwana asifiwe.
Amen.
Now go to verse number 12.
Twende katika mstari wa 12.
The Bible says for one reason, which is for the perfecting of the saints.
Kwa kusudi moja, kwa kuwakamilisha watakatifu.
Perfection.
Ukamilifu.
Perfecting the saints.
Kukamilisha watakatifu.
You and me are the saints.
Wewe na mimi ni wale watakatifu.
These prophets, these teachers, these prophets and teachers and word evangelists, they are here to perfect us as saints.
Hao manabii na walimu wa injilisti wako hapa kutufanya wakamilifu ambao ni watakatifu.
And the Bible says something here.
Na Biblia inasema kitu hapa.
For the work of the,
Kwa ajili ya kazi gani?
I think you are there. For the work of what?
Kazi gani?
Ministry.
Kazi ya huduma itendeke.
Did he say for the work of the church?
Je, sema kazi ya kanisa.
Didn't say for the work of the church.
Sema kazi ya kanisa.
Because there's so little to be done in the church.
Kwa maana kuna machache ya kufanyika hata kanisani.
Says for the work of the ministry.
Nasema kazi ya huduma.
Your ministry is not necessarily to become a pastor.
Kazi huduma yako si kuwa tu mchungaji.
Your ministry is not necessarily to become a praise and worship team leader.
Si kuwa tu kiongozi wa kusifu.
That is not your ministry. There are so many ministries.
Kuna huduma nyingi sana.
There are financial advisors in church.
Kuna hata huduma ya kwa fedha kanisani.
A lawyer in church is a minister.
Hata ule hakimu kanisani ni mhuduma.
He's doing his ministry. A doctor in church is a minister.
Daktari kanisani ni mhuduma, anafanya kazi yake.
He's doing his ministry. But now look, the church wants us to just become apostles.
Lakini tazama, kanisa linataka tukue tu mitume, nataka tukue tu walimu wa neno, hata sio walimu tu wa neno,
Wants us just to become teachers of the word. Not even the teachers of the world. The teachers of the world. And teaching the church.
kufundisha tu kanisa, hata sio kufunza watu kule nje.
Not even teaching people outside there. And this is where we are messing up.
Na hapa ndipo tunakosea,
So we are sitting on talents of people.
tunakalia talanta za watu hata kanisani.
Even in church. We are sitting on the calls of people
Tumekalia mito za watu kanisani,
in church because we don't want to affect the world.
kwa maana hatutaki kuathiri dunia.
This gospel is meant to affect the world.
Injili hii inafaa kuathiri ulimwengu, sio ulimwengu kuathiri kanisa.
It is not meant to affect the church. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niwaambie nitawafunza leo. So Ezekiel chapter number 47. Let us go there.
Basi katika Ezekieli 47.
Ezekiel 47.
Ezekieli 47 kuanzia 1.
Reading from verse number 1. Ezekiel. Again, afterwards, he brought me again into the door of the house, and behold, water issued out from under the threshold, of the house eastward. For the forefront of the house stood towards the east, and the waters came down from the right side of the house at the south side of the altar. We are reading to verse number 8. Then brought he me out of the way of the gate northwards, and led me about the way without unto the utter gate by way that looked eastward. And behold, there ran out waters on the right side. And when the man that had line in his hand went forth eastward, he measured 1,000 cubit and brought me through the waters. The waters were at the ankles. Again he measured and 1,000 and brought me through the waters, and the waters were to the knees. And again he measured 1,000 and brought me through the waters, and were at the loins. Afterwards, he measured 1,000, and it was a river that I could not pass over. You see how this is growing.
Naona vile ambavyo inaendelea kukua
From the ankle
kutoka miguuni hadi katika magoti,
and to the knees. And God was speaking to me about that.
na Mungu akaninenea juu ya hayo.
That you take yourself when you want to govern the world, when you want to be a leader or govern the world, the first thing you must ever think of
Unapotaka kuwa kiongozi, kitu cha kwanza cha kufikiria
is to go to a place where you can be mentored correctly.
kwenda mahali ambao utafunzwa kwa njia inayofaa,
And this is not a classroom.
na si darasa.
It should be a church where you shall receive spiritual understanding before you can begin to think of the knowledge of this world, so that you get the understanding of God himself.
Nafaa kuwa kanisa ambapo utapata kuelewa kwa kiroho kabla uanze kuelewa maarifa ulimwengu huu. Kwa kuelewa kwa Mungu mwenyewe.
So the first thing is to take your feet
Jambo la kwanza ni kuchukua miguu yako kwenda kwa madhabahu.
unto the altar. And that's why the water at the altar is at the ankle.
Ndiposa mambo maji katika madhabahu iko hapa chini ya magoti.
You can walk over there.
Unaweza tembea juu yake.
You can do whatever you want there, presenting yourself before the Lord.
Unaweza fanya kila ambacho unataka kufanya ukijiweka mbele za Bwana.
And then when you are there, the water must rise to the level of a knee.
Na basi unapokuwa pale, maji yainuke juu ya magoti.
At the level of the knee, according to the revelation God was giving me,
Katika magoti, kulingana na ufunuo ambao Mungu alinipa,
is a place where now you engage in prayers.
ni mahali ambapo utaingia kwa maombi, uende kwa magoti yako na Uanze basi kuomba.
That you go into your knees and begin to pray. And the water rose.
Na maji yakainuka tena.
It came to the loins.
Yakafika hapa katika kiuno.
That means fruitfulness.
Inamaanisha hivi uzalisho,
You now are able to multiply.
ya kwamba unaweza kufanya ongezeko, unaweza kuleta matunda.
You are fruitful. And then the final river, it turned into a river where you cannot now walk in.
Na basi inabadilika inakuwa mto mkubwa ambao huwezi tembea ndani.
That is now called multiplication.
Inaitwa ongezeko, rasilimali.
Resources. In other words, the resources of the church are not found on the altar.
Katika maneno mengine, rasilimali ya kanisa haiko katika madhabahu.
The resources of the church are found out there.
Rasilimali ya kanisa yanapatikana kule nje.
Because when God was telling Elijah to anoint Hazael,
Mungu alipokuwa anaambia Eliya kumpaka yule Hazaeli,
if you study the life of Hazael, as he was being raised also as a king,
unaposoma hadithi ya Hazaeli, alikuwa anakuzwa kama mfalme.
but he had intelligence
Lakini katika akili yake
on how to amass wealth
vile ambavyo atapata rasilimali
so that he could use that wealth to bring it to Jehu so that Jehu can do his campaign
ili akatumie mali hii ili aletee Yehu, ili Yehu akapige siasa yake,
to make sure that he finishes the government of Ahab
ili akamalize uongozi wa Ahabu
by destroying Jezebel.
kwa kuharibu Yezebeli.
So you see,
Basi unaona
Jehu could not pray.
huyu Yehu hangeomba.
Even when he was fighting, he was not praying because there was somebody that was praying for him.
Hata wakati alikuwa anapigana hakuwa anaomba, kwa maana kuna mtu alikuwa anamuombea.
There was Elisha in church praying for him while he was fighting.
Kulikuwa na Elisha kanisani, alikuwa anamuombea wakati alikuwa anapigana.
If you don't raise people like Jehu, you will be fighting in church, yes, but you will not be impactful outside there.
Kama hautakuza watu kama Yehu, utakuwa unapigana kanisani ndio, lakini hautakuwa na athari yoyote kule nje.
But we have to affect the world.
Lazima tuathiri ulimwengu.
We have to affect the world.
Tunafaa kuathiri ulimwengu.
And that means, even if you are an intercessor and you think that your work is interceding, then intercede for people who are able to carry out the work outside there.
Inamaanisha hivi, hata kama we ni muombezi na ufikirie tu kazi yako ni kuomba, basi endelea kuombea watu ambao wanaweza beba hii kazi waipeleke kule nje,
People can now begin to campaign for God outside there.
watu ambao wanaweza kampenia huyu Mungu,
People can now begin to stand in the gaps outside there.
ambao wanaweza simama kwa pengo kule nje.
They have that power.
Uko na ile nguvu.
Moses, another good example.
Musa, mfano mzuri.
The Bible says he was on the mountains, raising his hands up, praying.
Biblia inasema alikuwa anatoka milimani akiinua maombezi yake.
But because he raised another man called who?
Kwa maana aliinua mtu mwingine anaitwa Yoshua,
Joshua. He was fighting.
alikuwa anapigana.
While he was on the mountain praying,
Alipokuwa mlimani akiomba,
Joshua was winning the battles out there.
Yoshua alikuwa anashinda vita,
Because he was exercising authority in the spiritual realm,
kwa maana alikuwa anafanyia kazi ile mamlaka katika hali ya kiroho,
and Joshua was exhibiting this authority in the reality
na Yoshua alikuwa anadhihirisha uwezo huu katika
where people with bodies like us could see.
ambao watu wa kimwili wangeona.
Moses was fighting a spiritual battle.
Musa alikuwa anapigana vita vya kiroho, mikono yake ilipokuwa inaenda chini,
The Bible says when his hands were going down, the army that Joshua had was losing.
basi lile jeshi la Yoshua lilikuwa linashindwa.
So he asked for help.
Basi akaitisha msaada.
The help so that his hands could remain up.
Aliitisha msaada ili mikono yake isalie juu.
And because the hands were remaining up, the Bible says Joshua won the battle.
Na basi kwa sababu mikono ilibaki juu, basi Biblia inasema Yoshua alishinda zile vita.
Joshua was not in the field ati akiona ameshindwa mama ati anapiga magoti, God Father. No. That was not his work.
Haikuwa kazi yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Imagine you are raising members of parliament.
Unakuza wabunge na sheria inakuja,
And then the law is coming inajaribu kuregulate how the church will operate. And in that government, you have like 20 MPs.
na katika uongozi huo una wabunge kama 20.
As a leader in this church, like our Reverend Ken, he will just come here and mention, hey,
Kama kiongozi katika kanisa hili, kama askofu wetu atakuja tu na atamke hivi, Mchungaji Festus kuja hapa,
Pastor Festus, come here. Evangelist, come here.
aite pia mwinjilisti kuja hapa,
This, because these are the ministers outside there.
kwa maana hawa ndio wahudumu huko nje.
And he tells them, I had something
Naambia kwamba nilisikia jambo fulani ambalo linakuja katika bunge, nataka mkaende na mkatae.
that is coming up in the parliament. I want you to go and reject that thing. And that is how the church could win.
Hivyo ndivyo ambavyo kanisa lingeshinda.
That is how the church can win.
Hivyo ndivyo ambavyo kanisa linaweza shinda.
We cannot neglect that.
Hatuwezi puzilia mbali hayo.
Another thing I want to put to your attention.
Jambo lingine ambalo nataka kuelezea,
How many of us, let me ask you a question.
wacha basi nikawaulize swali.
If Adam did not sin,
Kama basi Adamu hangetenda dhambi,
would he go to heaven? Bible scholars.
je, angeenda mbinguni?
Question.
Wasomi wa Biblia.
Nataka niwaulize, who has an answer?
Nani ako na jibu?
Kama Adamu hakutenda dhambi, angeenda mbinguni? Eh? He was in the presence of God. There was nothing like going to heaven.
Alikuwa tayari katika uwepo wa Bwana. Hakukuwa na kitu ati kwenda mbinguni.
Sikiza. Doctrine zingine ni hatari kupreach. But I have to say this because that's why I prayed Mungu anisaidie.
Wacha niseme tu hivyo.
Listen.
Sikiza.
If Adam did not sin,
Basi kama Adamu hakutenda dhambi, tungeenda mbinguni.
we would not go to heaven. The Bible says this.
Biblia inasema hivi,
The earth
dunia
and the heavens belongs to,
na mbingu ni za nani?
but he has given the heavens to men. Si ndio?
Lakini amepeana mbingu kwa binadamu.
Amjibu. He has given the earth to men.
Angepeana ulimwengu kwa watu.
Let me tell you something.
Wacha basi niwaambie kitu.
Your dominion is here on earth.
Umiliki wako uko hapa duniani.
Your dominion, I repeat, your dominion is here, here, here on the earth.
Umiliki wako uko hapa hapa duniani.
You that wants to die and go to heaven, your dominion is here.
Wewe ambaye unataka kufa uende mbinguni, umiliki wako uko hapa.
In heaven, you don't have dominion.
Mbinguni hakuna mamlaka.
So if you're not going to take dominion, if you're not going to take leadership here on earth, in heaven, hakuna.
Kama basi hautachukua mamlaka, hautachukua uongozi hapa duniani, huko mbinguni kuna.
I'm telling you the truth.
Ninawaambia ukweli.
Muniangalie tu mkishangaa. But that is the truth.
Huo ndio ukweli mtupu.
We were meant not to be in heaven.
Tuliumbwa tusikue mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is the fall of Adam
Ni kuanguka kwa Adamu
that made God to rethink.
ambapo kulifanya Mungu akafunue.
Because even the paradise that we are thinking, when I was studying the paradise,
Nikisoma juu ya paradiso, paradiso ilikuwepo
paradise existed only before Jesus Christ.
kabla ya Yesu Kristo.
There is no further paradise right now.
Hakuna paradiso nyingine tena.
So nyinyi wenye mnangoja kwenda kulalia kifua ya Abraham, let me tell you something.
Wacha basi niwafunze kitu.
Hakuna tena paradiso. It is a tough message. But listen to me.
Ni ujumbe mgumu.
Because at the cross, Jesus Christ told the thief mwenye alifanya vizuri, alimwambia nini?
Pale msalabani Yesu akamwambia mwizi, leo.
Today tutakuwa na wewe wapi? Paradise. Right?
Yes.
And I was learning something. The paradise is in this earth.
Na nilikuwa najifunza kitu ya kwamba paradiso ni hapa tu ulimwenguni.
Bwana asifiwe. So the Bible says Jesus Christ alienda akapigana akatoa wale wengine wote walikuwa paradise.
Biblia inasema
Then Bible inasema walitoka huko wakati aliresurrect akienda juu mbinguni, walienda na so now they are in heaven.
basi wako mbinguni.
Bwana asifiwe.
Amen.
Those guys are in heaven right now.
Hao watu wako mbinguni sasa hivi.
So the issues concerning paradise,
Mambo kuhusu paradiso yakaisha hivyo.
pwa. So don't wait to go to the kifua ya Abraham. Uko na kifua yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Listen.
Sikize.
Now, I want to go deeper. Do you know
Je, unajua
that even after we have gone to heaven,
hata baada ya sisi kwenda mbinguni,
if we do well in eternity,
kama basi tafanya vizuri kwa umilele,
the Bible in Revelation chapter number 21 speaks of another thing.
katika Ufunuo 21 inanena juu ya mambo tofauti.
Because our dwelling will not be in heaven.
Kwa maana makao yetu yatakuwa mbinguni.
When we talk about eternity, don't just think eternity is in heaven.
Tulipoongea juu ya umilele, umilele usifikirie tu ni mbinguni.
Let me tell you this. In Revelation chapter number 21, the Bible will now tell us what John saw.
Katika Ufunuo 21 Biblia itatuambia kile ambacho Yohana aliona
Because after God has dealt with everything in this world, hii mbingu ilikunjwa kama blanketi, ikatupwa.
baada ya Mungu kushughulikia kila kitu hapa ulimwengu.
Bwana asifiwe. And another one now where John says in the book of Revelation 21, Revelation 21, he says, and I saw a new heaven and a new,
Na nyingine ambayo Yohana anasema katika Ufunuo 21, kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya.
I saw a new heaven and a new earth.
Niliona mbingu mpya na nchi mpya.
Why?
Kwa nini?
For the first heaven and the earth were passed away, and they were no more.
Kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala hapana habari tena.
We are told we shall be in heaven 1,000 years only.
Tunaambiwa kwamba tutakuwa mbinguni miaka 1000 peke yake, na basi tutarejea tena
And then we shall come back to the new earth and the new heaven.
ulimwengu mpya na mbingu mpya.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That's why you should be serious when you are not taking dominion.
Unafaa kumaanisha kama uchukui mamlaka, kama hutumii uwezo wako hapa,
When you are not exercising your power here. Because this is not the will of God.
kwa maana haya sio mapenzi ya Mungu.
God wants you to dominate.
Mungu anataka uchukue mamlaka.
God wants you to rule. God wants you to take charge.
Mungu anataka utawale. Mungu anataka uchukue mamlaka, lakini wewe unataka kwenda mbinguni.
But you want to go to heaven. Bwana asifiwe.
Amen.
What do you want to go to do in the heaven? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Right now, nani anataka kukufa sahi? I don't want. Bwana asifiwe.
Amen.
None of us.
Hakuna yeyote anataka kufa.
We don't want to die right now. We don't want.
Hatutaki kufa sasa hivi, hatutaki.
Because if I die now, God will judge me.
Kwa maana nikikufa sasa hivi, Mungu atanihukumu.
I didn't complete my assignment.
Sikumaliza kazi yangu.
So I will not allow myself to die.
Basi mimi sitajiruhusu nikufe.
I won't.
Sitaki.
You know, in heaven, when you go to heaven, like right now, when they are in heaven,
Utakapoenda mbinguni kama vile ambavyo wako mbinguni, wale ambao wako huko,
those that are there, do you know what is happening?
unajua kile ambacho kinatendeka.
Assuming this is the seat of judgment.
Tuseme ya kwamba hiki ni kiti cha hukumu.
Wacha nichukue hapo penye pastor ako, Pastor Festus. Hapo ni kiti cha enzi kiko pale, kiti cha hukumu. Around that seat,
Hapo katika hicho kiti kuna wazee 24.
there are 24 elders. Their work, what is their work?
Kazi yao ni nini?
Ni kuworship tu. Bwana asifiwe.
Ni kuabudu.
Ni kuworship.
Ni kuabudu.
The rest that are coming and dying and going to heaven,
Wale ambao wanakufa wanaenda mbinguni,
wanawekwa mahali in the spirit. Wanakaa huko. The Bible says they join the group of the witness.
wanakuwa katika kikundi cha mashahidi.
They join the group of the witness,
Wanakuwa katika kikundi cha mashahidi wakitungojea ili tumalize nasi kazi yetu.
waiting for us to complete our assignment so that turudi huko tuungane pamoja nao. And you unataka kuacha kitu unafanya hapa, uende ukue tu unashangilia ile maneno sisi tunafanya hapa. You can imagine that.
Fikiria tu hayo.
You want to go to heaven, hakuna kitu. Hiyo si ni uzembe. That is laziness, eh? Because you are doing nothing.
Hauendi kufanya kitu chochote.
Your work is to witness.
Kazi yako ni kuwa tu shahidi
Na una witness nani? Wale ambao wamebaki hapa ulimwengu, wale ambao wanafanya assignment Mungu aliwatuma. Until they finish the assignment and join you.
hadi wamalize kazi na wakaungane pamoja nao.
So wewe unaacha kutake dominion here, unafikiria utaenda kupingana na Mungu huko kufanya kutake dominion huko. Huko hakuna. Bwana asifiwe.
Amen.
So as a church, we must take back our position
Basi kama kanisa lazima tuchukue sehemu yetu
and begin to mentor people in the right direction.
na tuanze kukuza watu kwa njia inayofaa.
Nani alisema kanisa ndio itapatikana na watu wenye hawana kazi, hawana nini? Nani alisema hiyo? We shouldn't be like that.
Hatufai kuwa hivyo.
Tumekuja mahali ambapo tumekuwa tu wazembe kiasi ya kwamba tunataka tu comfort zone. So when I have that job, nina relax, nasema nimemaliza assignment.
Inapokuwa na hiyo kazi na starehe tu.
When I have that house, nina relax. When I have that wife, nina relax.
Inapokuwa na hiyo nyumba na kuwa tuna starehe, hakuna kitu kingine nitafanya.
There's nothing else I can do. Because I feel nimemaliza assignment yangu hapa ulimwenguni.
Kwa maana hisi ya kwamba nimefanya kazi yangu.
You are supposed to rise.
Lazima uinuke.
Lazima uinuke. Bwana asifiwe.
Amen.
Let us begin to do what God has called us to do.
Tuanze kufanya kile ambacho Mungu ametuitia kufanya.
The Bible says that the creation
Biblia inasema kwamba uumbaji
awaits for the manifestations of sons.
inangojea udhihirisho wa wana.
And you as a son, you have also become a creation that is waiting the manifestations of sons.
Na wewe basi kama mwana umekuwa kiumbe ambacho kinangojea pia udhihirisho wa wana.
What an error.
Hiyo ni makosa.
Bwana asifiwe.
Amen.
It is the creation that awaits the manifestations of the sons.
Ni uumbaji ambao unangojea udhihirisho wa mwana.
I must manifest in what God has called me to do.
Nafaa nidhihirishe kile ambacho Mungu ameweka ndani yako.
I must manifest in that ministry that God has given unto me.
Lazima nidhihirishe katika huduma hiyo ambao Mungu amenipa.
If I do not manifest, that's why we are leaving the world, the creation, to continue to wait while things are not going right.
Kama sitaonyesha, ndiposa tunapatia ulimwengu, tunapatia uumbaji, tunapatia kungojea wakati ambapo mambo hayaendi vizuri.
Bwana asifiwe.
Amen.
We need to wake up.
Lazima tuamke.
As a church, lazima to wake up.
Lazima tuamke.
We should be built in the place of prayer
Tunafaa tujengwe katika hali ya maombi
and amass enough power in prayer
na tukue na nguvu kamili katika maombi, na tutumie nguvu hizi kufanya kile ambacho Mungu ametuitia tufanye.
and use that power to do what God has called us to do. You don't just go to a place of prayer, unaomba unaachia hapo. Omba the way unataka kuomba. Pray.
Omba.
Pray.
Omba.
You want something, pray first.
Unataka kitu, omba kwanza.
Because it is in seeking first the kingdom of God and his righteousness.
Kwa maana ni kwa kutafuta kwanza ufalme wa Mungu na haki yake.
Seek him first in prayer. After you have prayed, you should not remain there.
Kutafuta katika maombi. Baada ya kuomba, usisalie mahali pale.
Shouldn't remain there.
Usisalie pale.
Even when you get whatever you want, go back to the place of prayer.
Hata kama utapata kile ambacho unataka, rudi mahali pa maombezi.
Pray.
Omba.
Because you must rule.
Kwa maana lazima uchukue mamlaka.
You must take dominion. You must rule this world.
Lazima utawale ulimwengu huu.
You must rule your territory.
Lazima utawale eneo lako.
You must become a principality.
Lazima ukuwe mtu mwenye mamlaka.
Tumefikiria tu principality ni vitu za uovu. There are people who have become principalities.
Kuna watu ambao wamekuwa mamlaka yenyewe.
Wewe hujaona mahali panaenda mpaka panaitwa jina Morris. Mtaa inaitwanga Morris. That's a principality.
Ni mamlaka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Unajenga jina, eh? Unajenga a principality ambayo ni ya kimungu.
Mamlaka ya kiungu.
So that you take them, even though tuna rule.
Ili uchukue mamlaka, hivyo ndio tunatawala.
Bwana asifiwe.
Amen.
We were never meant to be ruled. We were meant as Christians to rule.
Hatukuumbwa ili tutawaliwe. Tuliumbwa kama Wakristo ili tutawale.
As believers, we must rule.
Kama waumini tukapata kutawala.
Wherever you are, even if it is the place of work, rule there.
Popote ulipo, hata kama ni mahali pako pa kazi, tawala mahali pale.
Brother Innocent, kwa hiyo motorbike, nilipata jina ingine hapa kwa kesha ya motorbike. Ilikuwa inaitwaje? Taxi baridi. Hata kwa hiyo taxi baridi, rule.
Tawala.
Wherever you are, rule.
Popote ulipo, tawala.
How are you going to rule? Make sure mtu yoyote mwenye anakuja pale anakuita tu chairman mwenyewe.
Je, utatawala namna gani?
You are ruling. Decision haiwezi fanyika kwa hiyo mahali huko hapo, because you know that is how you begin to exercise your authority.
Hivyo ndivyo ambavyo unaanza kuonyesha mamlaka yako.
If you cannot rule wale wadogo uko nao, how do you expect to rule a whole nation?
Utatawala nchi, taifa.
Rule.
Tawala.
Bwana asifiwe.
Amen.
At the place of work, seek to rise above.
Ni mahali pako pa kazi. Inuka zaidi.
Seek to rise above
Ukatafute kuinuka zaidi.
where you can rule, where you can become like God,
Mahali ambapo unaweza tawala. Mahali ambapo unaweza kuwa hata kama Mungu.
where you can exercise, you can practice, you can be part of those who are making laws, you can be part of those who are making judgments, and you can be part of those who are leading that area.
Mahali ambapo unaweza kuwa ule ambao unafanya uamuzi. Wale ambao wanaongoza mahali pale.
You must rule.
Lazima basi utawale.
But lazima utoke kwa mentality ya kufikiria tu utakuja kanisani uombe na unyamazie pale. Pastor Festus told us to renew our minds.
Tukafanye akili zetu kuwa mpya.
And this morning, I want you to renew your mind.
Nataka ukafanye upya nia zako.
Don't be comfortable with whatever you have.
Usitosheke na mahali ambapo ulipo.
Never.
Usiwahi tosheka.
Let whatever you have be the lowest level you can ever be after today.
Chochote uko nacho acha kikaonekane kwa kiwango cha chini wakati huu.
Let it be the lowest level of your life today.
Ikuwe tu ni kama sehemu ya chini ya leo ya maisha yako.
That is how you are taking dominion.
Hivyo ndivyo ambavyo tunachukua mamlaka.
That's how you are ruling.
Hivyo ndivyo ambavyo tunatawala.
Usikubali kufinyiliwa. Don't. Sikubali kufinyiliwa na kutawaliwa kama sijui nini. Usikubali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aturuhusu. We are there, yes. Let us begin from there.
Tuko pale ndio. Wacha tuanzie pale.
Working on ourselves.
Kujifanyia si wenyewe kazi.
Those who need to go to school, let them go to school.
Wale ambao wanataka kwenda shule warudi shuleni.
So that we can sharpen our skills.
Ili tukapate kufanya Kuwa na akili nyingi.
We sharpen our skills so that we are able to have dominion.
Tukafanye tukakuwe na mamlaka.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana asifiwe.
And let me tell you this as we finish.
Wacha nimalizie kwa kusema
What you need
kila ambacho unahitaji ili ukatawale, ili kanisa likatawale.
for you to rule, for the church to rule. Number one, as I mentioned too, because of time, you need spiritual power.
Jambo la kwanza, unahitaji nguvu za kiroho.
You need spiritual power.
Unahitaji nguvu za kiroho.
Spiritual power.
Nguvu za kiroho.
Without spiritual power,
Bila basi nguvu za kiroho,
I don't care who you are,
sijali we ni nani, utarudi chini.
you will come down. Without spiritual power, you will crumble down.
Bila basi nguvu za kiroho, utaanguka chini.
The world we live in today
Dunia ambayo tunaishi sasa hivi
is ruled by the spiritual world.
inatawaliwa na hali ya kiroho.
If you do not know how to ascend and become spiritual,
Kama hauwezi inuka na ukue katika hali ya kiroho, hauwezi tawala.
you cannot rule. You need spiritual power.
Unahitaji nguvu za kiroho.
For you to move from the level, I said ya kwamba, consider the level you are right now as your lowest level.
Ukaangalie kiwango ambacho uko nacho ni cha chini sasa hivi.
After you have considered that, you need spiritual authority.
Baada ya kutilia hiyo mkazo, basi unahitaji mamlaka ya kiroho.
Because there is no virgin territories.
Kwa maana hakuna mahali,
Bwana asifiwe. There is no virgin territories.
hakuna eneo ambalo liko bure.
There is no virgin territories.
Hakuna sehemu ambayo ni bure.
Wherever we go, we conquer.
Mahali ambapo tunaenda tunashinda, lazima tupigane.
We have to fight. And that's why you need spiritual power.
Ndiposa tunahitaji nguvu za kiroho.
If you don't have the spiritual power, this world you will not go anywhere.
Kama hauna nguvu za kiroho, hautaenda popote.
Anything that happens in your life begins spiritually.
Chochote ambacho kinatendeka kwa maisha yako ni kiroho.
Do you know even right now somebody is just fighting you?
Kuna mtu hata sasa hivi anakupiga tu vita,
But he has begun in the spiritual realm.
lakini inaanzia katika hali ya kiroho.
He's really fighting that job you have.
Tayari anapinga hiyo kazi ambayo uko nayo.
He's really fighting that marriage.
Anapinga hata ndoa yako.
He's really fighting that child you have that you are bragging about.
Anapinga vita hata mtoto ambao uko naye.
Somebody is already fighting, but not physically.
Kuna mtu anampiga tu vita, lakini si hali ya kiasili.
He's fighting spiritually.
Anapigana kiroho.
He's using divination. He's using wicked words, bad words to fight you.
Anapitia maneno mabaya mazito ili kupiga.
If you do not know how to become spiritual.
Kama haujui kuingia katika hali ya kiroho
And the advantage that we are given as human beings is this.
na uzuri ambao tumepewa kama binadamu,
God created us with bodies so we can manifest physically,
Mungu alituumba na miili ili tukapate kuonekana katika hali ya kiasili,
but also we can manifest spiritually.
lakini pia tukaonekane katika hali ya kiroho.
So I can be here and be in heaven.
Naweza kuwa hapa na pia nikuwe mbinguni.
So you need spiritual power.
Basi unahitaji nguvu za kiroho.
Number two, angelic dimension.
Jambo la pili, mwelekeo wa kimalaika
For you to govern and rule. For you to govern and rule,
ili ukapate kutawala.
you need angelic dimension.
Unahitaji mwelekeo wa kimalaika.
There is the work of the ministry of angels.
Hiyo ni kazi ya huduma ya malaika.
Bwana asifiwe.
Amen.
When we fight spiritually,
Tunapopigana katika hali ya kiroho,
angels are sent on assignment on our behalf.
malaika wanatumwa kwa kazi kwa ajili yetu.
The Bible calls them our ministering spirits.
Biblia inawaita wahuduma wetu wa kiroho.
When Elijah in the book of First Kings chapter number 19, verse number, I think verse number 5, around there.
Eliya katika Wafalme wa Kwanza,
The Bible says when he became weak
wakati aliishiwa na nguvu na akataka tu afe,
and he just wanted to die, it is the angel that was sent
ni malaika ambaye alitumwa na akamfufua.
and revived him. Sometimes in this world, while you are pursuing your call, you are going to reach a place and be like Elijah.
Saa zingine katika ulimwengu huu, wakati ambapo unafuata mwito wako, utafika mahali ukuwe kama Eliya.
You will not know what to do.
Hautajua kile cha kufanya.
You will be tired.
Utakuwa umechoshwa, utakuwa na njaa, hautakuwa na nguvu zozote.
You will be hungry. You will not have any strength. That's the time you need the help of God.
Huo ndio wakati utahitaji nguvu za Mungu, na Mungu atakusaidia tu kwa kuachilia malaika.
And he can only help you by releasing angels. Most of us hatujai jua vile ya kutumia malaika wetu. I want to tell you this morning,
Nataka kuambia asubuhi ya leo,
And even in our prayers, we know how to acknowledge God. We know how to acknowledge the Holy Spirit, Jesus Christ himself.
Hata katika maombi tunamtambua Mungu, tunatambua Roho Mtakatifu na hata Yesu Kristo.
But we forget what the angels do.
Lakini tunasahau kazi ya Roho Mtakatifu, ya malaika.
Because I am teaching like this because an angel gave me this message.
Nazungumza hivi kwa maana ni malaika aliyenipa ujumbe huu.
The angel was sent by God
Malaika aliyetumwa na Mungu na ujumbe huu.
with this message. When you get whatever you want in this world,
Unapopata kile ambacho unataka katika ulimwengu huu,
an angel was involved.
kuna malaika ambaye alihusishwa.
Some of us have been delayed because we do not know the ministry of the angels in our life.
Wengine wetu wamecheleweshwa kwa maana hatujui huduma ya malaika katika maisha yetu.
Some of our angels are idle in our lives,
Malaika wetu wengine katika maisha yetu hawana kazi
because we have not sent them into an errand.
kwa maana hatujawatuma kwa kazi, na basi tunakosea.
And then we are failing. I was listening to a message some times back, and the man was teaching about the ministry of angels.
Nilikuwa nasikiza ujumbe fulani, na mtu alikuwa anazungumza juu ya huduma ya malaika, na huyu mtu akasema
And the man was saying, if your angel is not working,
kama malaika wako hafanyi kazi,
you have the authority to sack him.
uko na mamlaka ya kumfuta kazi.
Listen to me.
Nisikize,
You have the authority to sack the angels because he has not done what he is supposed to do.
uko na mamlaka ya kufuta malaika ambao hafanyi kazi, kwa maana hajafanya kile ambacho anafaa afanye kwa maisha yako.
Some delays is because the angel did not act.
Kucheleweshwa kwingine ni kwa sababu malaika wengine hawafanyi kazi, na ni kwa sababu wewe mwenyewe
And it is because you yourself have not acknowledged the work of the angel, that angel in your life.
haujatambua kazi ya malaika huyo katika maisha yako.
When I heard that message, let me tell you,
Niliposikia ujumbe huyo, acha nikwambie,
I went to prayer
nilienda katika maombi na nikaanza kuomba.
and I began to pray. I'm telling you how I got this job.
Naambia vile ambavyo nilipata hii kazi.
I was telling God, I have been a driver enough.
Nimekuwa dereva kwa muda mrefu,
I don't need to continue being a driver.
sitaki kuendelea kuwa dereva.
Send your angels to help me so that I can get to that office.
Tuma basi malaika wako kunisaidia ili nikaingie katika ofisi hiyo.
Wapendwa, I prayed that prayer.
Alifanya ombi hili.
The first year ikaenda.
Mwaka wa kwanza ukaisha hivyo.
The second year I remembered.
Mwaka wa pili pia akakumbuka.
Na nikaenda kwa nyumba. I was in the house. And I began to pray.
Na basi akaanza kuomba.
When I began to pray, nikaanza kusaka hawa malaika.
Alipoanza kuomba,
Wewe malaika mwenye nilikutuma unipeleke kwa ofisi na umechelewa na kazi yako. Today, if you don't do, I consider yourself sacked. And I was serious na nilikuwa na faith vile Pastor Festus ametufundisha hapa.
ninakufuta kazi. Na alikuwa anamaanisha
Emmanuel, some delays is because an angel has sat on his job.
kucheleweshwa kwingine ni kwa sababu kuna malaika amekalia kazi yake.
Go, even today, go to that place of prayer.
Hata leo enda katika mahali pako pa maombi, omba.
Pray. After you have prayed, you now have authority because they are ministering.
Baada ya kuomba sasa uko na mamlaka, kwa maana wanafanya huduma.
Go and ask them, where is my salary?
Waulize hivi, mshahara wangu uko wapi?
Where is my salary?
Mshahara wangu uko wapi?
You have to pray and believe that they are angels.
Ni lazima tutaomba na uamini ya kwamba hao ni malaika.
You must be conscious ya kwamba wherever you are,
Ni lazima ujue kwamba mahali ulipo umezingirwa na malaika.
you are surrounded with angels. And when you begin to pray like that, and of course you align with the will of God,
Na unapoomba hivyo na unaenenda na Mungu,
you are going to see results in your life.
utaona matokeo katika maisha yako.
Because they will begin to do their work.
Kwa maana malaika wataanza kufanya basi kazi.
Hakuna malaika anatamani afutwe. That is what I knew. Hakuna. None. So the work of the angels is very important.
Kazi ya malaika ni ya muhimu sana.
Jesus Christ alitufundisha hapa.
Yesu Kristo akatufunza.
And I'm talking about hiyo tu governance. When we neglect serikali, serikali inaweza kufanya maneno. The Jesus Christ himself, who killed, who ordered that he should be killed?
Yesu Kristo mwenyewe.
It was the government, right?
Nani aliamrisha uawe?
Jesus Christ himself.
Yesu Kristo mwenyewe.
Daniel was praying.
He refused, akasema kwamba siwezi kusikiza maneno ya hao, wacha niombe tu. Serikali ambayo haikuwa na mtu ya Mungu iliamrishwa atupwe kwa tundu la simba. Haikufanyika, ilifanyika.
Fanyika.
Ilifanyika. This man, in other words, prayer haikusaidia, haikuweza. That's why even Elijah needed Elijah and Elisha needed Jehu, the man that was going to deal with Jezebel.
Ndiposa huyu mtu ambaye angekabiliana na Yezebeli,
Bwana asifiwe. The three Hebrew men,
hawa Waibrania watatu
when they refused to worship the God, when was it Nebuchadnezzar? What happened? The government ordered.
walifanya nini? Uongozi ukaamrisha.
The government ordered, and they were thrown in the fire.
Uongozi ukaamrisha. Wakatupwa motoni.
I'm just telling you what the government can do to you.
Nawaambia kile ambacho serikali inaweza kufanyia kama hautachukua mamlaka.
If you do not take charge and raise members from church to become presidents, to become doctors, to become policemen, uko nje.
Na mkafanye watu katika kanisa wawe viongozi, wawe madaktari, wawe hata mapolisi.
If we are not going to do that, the government itself will turn against us.
Kama hatutafanya hivyo, serikali yenyewe itatugeuka.
And this is what is happening even right now.
Na hivyo ndivyo ambavyo inatendeka sasa hivi.
Wapendwa, let us rise from
Tukainuke kutoka hapo.
that comfort zone yenye tuko.
Tukainuke katika mahali pale tupastarehe.
Kufikiria anybody can just go there, we will pray and they will change. It is not easy.
Sio rahisi.
Bwana asifiwe.
Amen.
You that is here, your focus, usiangalie tu kukua pastor.
Wewe ambao uko hapa,
As you are looking into that thing, it is a good thing.
ni kitu kizuri.
But also ask yourself, do I have the call to become the pastor?
Je, niko na mwito wa kuwa mchungaji?
Do I have the call to become the leader of the praise and worship team?
Je, niko na mwito wa kuwa kiongozi wa wanasifa?
Because you will end up becoming a leader that has just been forced.
Utakuwa basi kiongozi ambaye labda umelazimishwa.
And you won't carry the anointing that is able to lead that place.
Hautabeba upako ambao unafaa kuongoza mahali pale.
And maybe God had called you to be a lecturer somewhere.
Na labda Mungu amekuita kuwa mwalimu mahali fulani.
That's why you need discernment.
Niposa unahitaji.
And as a church, we raise members
Tunafaa kanisa tuinue watu
so that they can go out there and do the work of God.
waende kule nje wakafanye kazi ya Mungu.
Lastly, sitaongea sana kuihusu, we need numbers. As a church,
Tunahitaji idadi kama watu.
we need numbers.
Tunahitaji idadi kama kanisa.
Don't be comfortable ati tuko chini ya 100. Bwana asifiwe.
Amen.
The Bible in Proverbs says,
Biblia katika Mithali inasema
in the multitude of people, a king or a prince will rule.
kati ya watu wengi kuna mtu ambaye atatawala.
In the multitude.
Katika wingi wa watu.
As a church, we should not be happy tuko na empty chairs around here. As a church, we should not be happy that we have empty chairs in the church.
Kama kanisa tusifurahie ya kwamba kuna viti ambavyo havina watu.
I mean, a man that we didn't know,
Mtu ambaye hatukujua,
a man that we never thought would rise like he's rising.
mtu ambaye hatukujua atainuka vile ambavyo anainuka.
The man I'm talking about sahi nikikwambia utashangaa, hata utakuwa excited, hata wewe sahi. The man called Sifuna. He is able to amass multitudes of people pahali penye more than 100 church ziko na haziwezi kuleta watu kwa Mungu.
Anaweza kukusanya watu wengi.
Bwana asifiwe.
Amen.
And we are happy. While that guy is doing that, whatever he's doing, he's looking for numbers.
Huyo mtu anatafuta idadi.
He's looking for numbers.
Anatafuta idadi.
If he does, if he, kuna wakati aliuliza ama mnanichocha tu. Nisimame ama mnanichocha? Because he wanted to be sure.
Anataka kupata hakikisho.
Even in church, wapendwa, we need numbers.
Hata kanisani tunahitaji idadi.
A church yenye itakuwa na 500 members ina uwezo wa kusimamisha MCA.
Amen.
A church yenye iko na million members iko na uwezo wa kusimamisha an MP. A church yenye iko na church tatu zenye ziko na members kama milioni mbili mbili hivi, 5 million peke yake. Huyo si ni president? Why is it that the church, wakati inakuja kwa mambo ya kanisa ndio tunasema pale penye tumepatikana wawili watatu Mungu ako hapa?
That message. Wawili watatu. So when we come to church, because people have not come to church, we are just comfortable. Ati Mungu ako hapo, kwanza hapa tuko wengi. Mungu, Bwana asifiwe. We shouldn't be comfortable.
Hatufai kufurahia hivyo.
We shouldn't be happy.
Hatufai kufurahia hivyo.
Wewe umeshinda mpaka umefika, alafu mwenzako hajafika, wewe unasema mimi Mungu ananipenda zaidi. Ama unajiona sasa wewe unapendwa kabisa. You should be crying for the one that didn't come today.
Unafaa kulilia yule ambaye hajaweza kuja hata kanisani.
Because in church we need numbers.
Kwa maana kanisani tunahitaji idadi.
We need numbers.
Tunahitaji idadi.
I repeat, we need numbers.
Narudia kwamba tunahitaji idadi.
If this church had numbers right now,
Kama kanisa hii ingekuwa na idadi sasa hivi.
my friend, sewage haingekuwa inatunukia hapa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mtaro ya sewage ingekuwa inatunukia hapa? No. If we had numbers,
Kama tungekuwa na idadi,
do you think ungekuwa kwa hii baridi? Haungekuwa. Wengine wameogopa kuja church because hakuna fan, not fan, heaters around. At least tumemanage kunyamazia jua kidogo na fans. What about ikikuja? Na nini inakuwa tofauti tofauti, unajua? Zile vitu rahisi rahisi ndio tunafanyanga kwanza, tunakuja pole. Lakini when it comes to heater, tunaanza kufikiria stima itaenda mingi, heater yenyewe ni expensive because we don't have numbers.
sababu hatuna idadi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha tuzikue ati oh sijui tukue sijui nini, Waislamu ati mmoja tu anasimama. Hao ni wale. Sisi hapa tunafanya kitu. Bible inasema tukikuja pamoja. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukikuja pamoja. We need numbers. Namalizia hiyo.
Tunahitaji idadi.
Nawaambia we need numbers.
Tunahitaji idadi.
Usiruhusu kanisa ibaki bure. Usiruhusu kanisa ibaki na namba ya chini. Because if we have numbers, what we need here will have been done.
Kama basi tutakuwa na idadi, kila ambacho tunahitaji hapa kitafanyika.
Sahi tungekuwa kwa land right now. Sahi serikali haingetutishia ati tunataka kuwahamisha. Haingetutishia. Tungehama tu na tuende. But imagine sahi, because we don't have numbers. And in those numbers, tukiwa mentor properly, they will become people who can become financial helpers of this ministry. Tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah. So nataka tuende mbele za Mungu. Right now, enda tu mbele za Mungu, kaenda kumshukuru because of what he's doing right now. Just go before the Lord. Thank him. Just thank him in your own style, in your own way. Tell him to open your eyes this morning. Tell him to open your eyes that you may be able to see the opportunities around you that can make you to become the man that he created you to become. Because we need to rule in the name of Jesus Christ. Refuse to remain where you are. Refuse that life. Refuse it.
Kataa hayo maisha.
Refuse it completely.
Kataa hayo maisha kabisa.
Refuse it. Refuse it. Don't be comfortable with it.
Kataa hayo maisha.
Refuse it.
Kataa hayo maisha.
Refuse it. You can own a car. You can own your own house.
Unaweza kuwa na nyumba yako mwenyewe.
It is possible.
Inawezekana.
The government of God tells me it is possible.
Inawezekana.
There are enough resources in the government of God.
Kuna rasilimali tosha katika serikali ya Mungu.
There is enough in the house of God.
Na ya kutosha katika serikali ya Mungu.
You can also be a tenant, a landlord.
Unaweza kuwa mmiliki wa mahali.
You can own companies.
Unaweza kuwa na kampuni yako mwenyewe.
You can own companies and employ people.
Unaweza kuwa na kampuni zako na uajiri watu.
You can have dominion.
Unaweza kuwa na mamlaka.
This morning it takes your belief.
Asubuhi ya leo inachukua kuamini kwako.
It takes your belief to become.
Inachukua wewe kuamini.
Just believe that you can become
Amini ya kwamba unaweza kuwa.
and pray that God will help you.
Na uombe ya kwamba Mungu atakusaidia.
For our Bible tells us when we believe,
Biblia inatuambia tunapoamini
whatever we want, we shall receive.
chochote ambacho tunataka basi tutapokea.
So if we believe we can become
Basi ukiamini unaweza,
the presidents of this country, the doctors, the biggest doctors in this country,
naweza kuwa hata rais wa taifa hili, madaktari wakubwa katika taifa hili,
the teachers and the lecturers.
walimu na wakubwa.